Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakopitwa na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bali pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na ubora wa hawa si mwingine ni mabingwa wa kihistoria Yanga, ambao safari hii wanakuambia kwamba ni neema zimeendelea kuweza kuwashukia ndani ya kikosi hicho cha mabingwa hawa wa kihistoria ambao waliweza kulikosa kombe la ligi kuu ya Tanzania bara takriban misimu minne mfululizo. Unafahamu pia kusimama kwa ligi kuu ya Tanzania bara ndio kumeweza kuchelewesha kwa Yanga kuweza kutangaza ubingwa. Kwa mujibu wa kauli zao, wanasema kwamba kama ligi isingesimama kuweza kucheza michuano hii ya AFCON kwa timu ya taifa ya Tanzania, basi ni muda tu wangekuwa wameshaweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwani una imani alama tatu ambazo walizokuwa wameweza kuzibakisha kutangaza ubingwa wangekuwa wameshaweza kuzipata muda tu. Sasa unafahamu kwamba Yanga pia tayari ni timu ambayo pekee ikiweza kujumlisha na klabu ya Simba, anazungumzia Simba na Yanga ambao zinachukua nafasi mbili zile za juu, tayari wameshaweza wenyewe kama kufuzu kuelekea kwenye mashindano hayo, kwa sababu hakuna timu zingine ambazo zinaweza kufikia idadi ya pointi ambazo wako nazo wawili hao. Sasa ukiachana na hivyo, Yanga wao unaambiwa kwamba tayari wameshaweza kuletewa zile taarifa za awali kabisa kuhusiana na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba Yanga usajili hata ambao wanaofanya sasa hivi ni usajili kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chao, huku wakihitaji nyota wengine zaidi wenye uwezo ili kuweza kukiimarisha kikosi chao, kwa sababu msimu huu ambao ulianza uliweza kushuhudia wakiweza kuondolewa kwenye hatua za awali kabisa dhidi ya Rivers United kutoka kule nchini Nigeria, ambao iliweza kuwaondosha Yanga mapema mno mwa klabu bingwa barani Afrika. Hivyo sasa hivi wanakuambia kwamba wanahitaji kuweza kwenda kushiriki na kuweza kutoa changamoto. Hivyo basi shirikisho la soka barani Afrika CAF kupitia mitandao yao ya kijamii leo hiyo wameweza kufafanua, je, kweli Yanga wataanzia hatua ambao wako Simba sasa hivi ama wataanzia hatua za awali kama ilivyo daiwa. Unaambiwa kwa mujibu wa video iliyopostiwa na ukurasa wa Twitter wa shirikisho la soka barani Afrika, anazungumzia CAF ambao ni mahususi kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa na mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, imethibitisha kuwa Yanga wataanzia hatua za awali za kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambayo ni timu ya mwanzo kabisa ya mtoano kwenye ligi kuu msimu huu. Mpaka sasa ni klabu ya Yanga tu ambayo imefuzu kucheza mashindano ya kimataifa mpaka sasa. Kwa hiyo kumbe Yanga ndio timu pekee ambayo imeweza kufuzu kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na shirikisho la soka barani Afrika kutoka Tanzania. Kwa hiyo Yanga wataanzia hatua ya mtoano. Kwa hiyo wakiweza kufanikiwa kuweza kutoa kwenye hiyo mitoano ambao watakuwepo, basi watakwenda kushiriki moja kwa moja kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo Yanga wana kazi kubwa ya kuweza kuifanya kuweza kufuzu kwenye hatua hizi za mitoano ili kuweza kuhakikisha wanaingia hatua ya makundi na baadaye kuweza kusonga mbele kwa mujibu ya kile ambacho shirikisho la soka barani Afrika wameweza kukitangaza. Kwa hiyo Subiri kuweza kuona, je, ni Yanga watakwenda kupangiwa timu ipi ya kwanza kabisa ambayo watakwenda kucheza nayo kwenye hatua hiyo ya mtoano ambayo CAF wameweza kuitangaza Yanga ambapo ataweza kuishia. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani Yanga ataweza kufanikiwa kuweza kuingia kwenye hatua za juu zaidi kama alizofika mnyama Simba?